Naam, it's Friday, Ijumaa hii hapa kumekucha salama salmin, mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, tena siku nyingine tena hii hapa tunakutana hapa asubuhi hii na mapema leo Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, nikuletee vichwa hivi vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada asubuhi na mapema, basi Mpimbwe Home inakuwa inakuletea vichwa hivi vya haya hapa magazeti. Basi leo tunaanza na gazeti hili la Mwananchi kama unavyoliona hapo, wanakuambia maswali yaibuka mazishi ya mtoto anayedaiwa kujipiga risasi. Wanakuambia pia hapa operesheni kuondoa mifugo bonde la Ihefu kuanza upya. Panya Road sasa ni tishio, kilio cha tua bungeni, wabunge wakitaka kuwajadili kwa dharura. Wanakuambia serikali yaagizwa kuwakabili polisi wamwagwa kuwasaka. Wanakuambia taasisi mara zinakwambia zitakuza demokrasia za wadau. Balozi Lumbanga, katiba mpya kwa sasa haiepukiki kabisa. Gazeti la Mwananchi hilo limepambwa hapa na huyu Rais Samia Suluhu hapo, na wanakuambia Panya Road sasa ni tishio jijini Dar es Salaam. Wamachinga wanakuambia ukuzaji wa broiler kwa dawa waelezwa kutishia afya za walaji. Wabunge waingilia kati, anakuambia kutaka suluhu, anakuambia maafa yanayosababishwa na panyarodi. Wafugaji anakuambia kuangusha sekta ya utalii. Kinana awakumbusha vigogo CCM kujitambulisha katika kata pamoja na matawi. Serikali yatangaza mlipuko wa ugonjwa wa surua nchini. Bashungwa asimama kidete na Wamachinga. Gazeti hili la Wamachinga linatuambia hivyo katika kurasa zake za mbele kabisa hapo. Mpenzi mtazamaji, tunakamata Nipashe. Nipashe wewe wanatupasha kwamba kampuni za kigeni 75 zatafuta fursa za uwekezaji nchini. Joshua na Tyson kuzichapa Disemba. Wabunge anakuambia wacharuka kukithiri, anakuambia panyarodi, wataka muda wa kujadili kwa kina. Spika aipa serikali. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta vizuri kabisa ajali hiyo. Anakuambia abiria mwingine wa Kenya Airways afariki dunia. Pia anakuambia biashara ya chenji yazidi kushika kasi. Rais Samia avunja ukimya mikutano ya vyama vya siasa. Gazeti la Nipashe hili linakuambia hivyo. Tunakamata Habari Leo pia wanakuambia kauli ya Rais Samia siku ya demokrasia. Mike mke ajinyonga akituhumiwa kuiba shilingi 10,000, bilioni 10 za mashamba makubwa, anakuambia kuwatoa vijana mtaani. Bunge makala anakuambia wacharuka uhalifu wa panyarodi. Kiongozi wa kanisa kortini akidaiwa kubaka mtoto, kumradhi. Tunakamata gazeti la Majira wanakuambia mtumishi wa kiroho adaiwa kubaka mtoto. Samia anakuambia azidi kupewa tano ruzuku ya mafuta. Ni baada ya bei ya bidhaa hiyo nchini Kenya kupanda zaidi kutokana na uamuzi wa serikali ya nchi hiyo kupunguza ruzuku. Kupanda kwa bei za bidhaa sababu za tajwa. Utafiti mpya anakuambia wataja mauaji yasiyoonekana. CRDB anakuambia kutenga bilioni 302 kukopesha sekta binafsi. Tunakamata gazeti la Uhuru unakuambia Kinana awakumbusha vigogo CCM kujitambulisha katika kata pamoja na matawi. Serikali yafuta ada anakuambia za mitihani, wananchi watoa pongezi. Siku ya demokrasia duniani, Tanzania kutanua wigo pamoja na ushirikishwaji wa wananchi. Gazeti la Uhuru hilo linatuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tunakamata Jamvi la Habari hili, wanakuambia wivu wa mapenzi, anakuambia ushirikina vyatajwa sababu za mauaji. Ukurasa wa 8 unaikuta vizuri habari hiyo. Wanakuambia siku ya demokrasia duniani, demokrasia haki za binadamu ziendane Anakuambia Rais Samia huyo amesema ni wakati wa kusimama na msingi wa kidemokrasia ya usawa, ushirikiano na umoja. Mbowe amwita Rais Samia ni shujaa wa demokrasia na maridhiano nchini. Mafuta ya panda Kenya baada ya kuondoa ruzuku. Umeona Jamvi la Habari linasema hivyo. Mwanaspoti wao anakuambia Mbuni anakuambia yaitisha ndanda mapema kabisa. Yanga yashtua Afrika, rekodi zageuka gumzo. Winga Mgunda anakuambia apewe Simba, Mkude afunguka moto wao, anakuambia mishtuki ya fili yatisha makipa, kaka wa Pogba mbaroni. Umeona gazeti hili hapa la Mwanaspoti linakuambia hivyo, na Raia Mwema wenyewe wanakuambia ukweli kuhusu tozo ni huu hapa, Ndugai Zungu ndio wahusika wakuu. Panya Road wanakuambia watikisa bunge, anakuambia spika aiagiza serikali kuchukua hatua stahiki kukomesha uhalifu huo. Polisi watatu wafutwa kazi, vigogo wacharuka, watema nyongo. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo ambayo nilikuwa nayo siku hii hapa ya leo Friday, Ijumaa. Tulikuwa na huyu Mwanaspoti wanakuambia Yanga yashtua Afrika, rekodi anakuambia zimekuwa gumzo sasa, demokrasia, haki za binadamu ziendane. Huyo ni Rais Samia katika Jamvi la Habari hili. Na Uhuru wanakuambia Tanzania kutatunua wigo ushirikishwaji wa wananchi. Na tulikuwa tuna Majira ambao tulikuwa tunasema kwamba Samia azidi kupewa tano ruzuku ya mafuta baada ya bei ya bidhaa hiyo kupanda nchini Kenya. Wanakuambia katika Habari Leo, kauli ya Samia siku ya demokrasia, anakuambia bunge makala wacharuka uhalifu wa Panya Road. Pia katika Nipashe wanatupasha kwamba wabunge wacharuka kukithiri kwa Panya Road na biashara ya chenji yazidi kushika kasi. Tulikuwa tuna wamachinga ambao walikuwa wanasambia wafugaji kuangusha sekta ya utalii, Bashungwa asimama kidete na wamachinga. Tulikuwa tuna huyu Mwananchi wenyewe walikuwa wanatuambia kwamba Panya Road sasa ni tishio, na balozi Lubwanga katiba mpya kwa sasa haiepukiki. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo niko nimekuandalia Friday hii Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka wa 2022. Nikutakia siku njema na asubuhi njema.